Mtazamaji wa Temeke TV, karibu katika msimu wa 26 maonyesho ya Nane Nane, ambapo kama tunavyofahamu maonyesho haya ya kitaifa yanafanyika mkoani Simiyu, lakini kwa upande wa kanda ya mashariki mwa Tanzania yanafanyika mkoani Morogoro, na halmashauri ya manispaa ya Temeke ni mmoja wa washiriki waliopata nafasi ya kushiriki katika maonyesho haya. Kumbuka basi matukio yote hayo utayapata kupitia hapa TMC TV, na nitakaye kuletea matukio hayo utakuwa nami mtangazaji wako Priska Kikoti. Mpenzi mtazamaji, kabla hatujaendelea mbele, tuna taarifa ambayo kidogo sio nzuri kwa upande wetu. Tumepata msiba wa kuondokewa na mheshimiwa diwani wa kata ya Sandali anayefahamika kwa jina la Abel Tarimo. Alikuwa ni diwani wa kata ya Sandali katika halmashauri ya manispaa Temeke, na tunachoweza kusema tu kwamba ni pole kwa familia yake, lakini pia pole kwa waheshimiwa wote madiwani wa halmashauri ya manispaa Temeke, lakini pia pole hizi mfikie mstahiki meya wa manispaa Temeke. Bila kusahau kwamba taarifa za mazishi ya msiba huu ni kwamba hapo kesho anatarajiwa kuagwa katika ukumbi wa Nyundo manispaa ya Temeke. Hivyo tunawapa pole wote, lakini pia hata wale ambao watasafirisha mwili huu tunaomba Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki kigumu. Tunachosema tu kwamba Bwana alitoa na Bwana ametoa. Mpenzi mtazamaji ambaye unatufuatilia kwa sasa, kama ambavyo nilivyokueleza hapo awali kwamba nitazungumza na mkuu wa idara ya uvuvi pamoja na ufugaji, na hapa nipo katika banda lake, na hili ni bwawa la samaki. Katika bwawa hili wanapatikana samaki aina ya sato na kambale. Utapata kujua mengi mengi kutoka kwake. Hapa moja kwa moja nitazungumza naye, atajitambulisha jina lake, lakini pia atatuambia jinsi ya ufugaji wa samaki hao. Karibu.
Naitwa Delfina Wambura, niko kutoka Manispaa ya Temeke, idara ya mifugo na uvuvi. Kwa jumla idara yetu inahusika na kutoa elimu kwa wafugaji na wafugaji wa wanyama wa kawaida wa nyumbani, lakini na vile vile ufugaji wa samaki na uvuvi wa baharini. Lakini kwa sasa hivi Manispaa ya Temeke kuhusu swala la uvuvi, sana sana tunashughulika na ufugaji wa samaki mabwawani, kutoa elimu kwa wafugaji wa samaki mabwawani, kwa sababu eneo tulilobakia nalo la bahari ni dogo sana, ni kama kilomita 5 tu, ambalo na mara nyingi pale hawafanyi uvuvi kwa sababu eneo kubwa limezungukwa na mikoko. Kwa hiyo eneo kubwa la bahari liko sehemu nyingine ya upande wa pili wa Kigamboni. Kwa hiyo kama manispaa kwenye sherehe hizi za Nane Nane tumeleta mifugo ya aina tofauti. Tumeleta ng'ombe wa maziwa, tumeleta kuku kutoka kwa wafugaji wetu wa Dar es Salaam Temeke, tumeleta mabata ya aina tofauti, tuna sungura, tunaonyesha pia hata mbwa kwa ajili ya ulinzi wa shamba la mifugo, lakini vile vile tunaonyesha bidhaa za ngozi kama viatu, lakini na ngozi zenyewe tunaonyesha jinsi gani unaweza ukakausha ngozi. Kwa upande wa ng'ombe wa maziwa, Manispaa Temeke ina jumla ya ng'ombe 2301 ambayo iko katika wako wafugaji katika kata tofauti za manispaa, kata ambazo ni 23. Lakini hasa ufugaji wenyewe unafanyika viwambazani mwa nyumba au penuni mwa nyumba, kwa sababu eneo kubwa ni la makazi tu. Kwa hiyo wakazi wa Manispaa Temeke nyuma ya nyumba zao wanaweza wakaweka mifugo kama hiyo ya ng'ombe, kuku, mabata, hata mbuzi wapo.
Katika bwawa hili la samaki tumeona kwamba kuna ufugaji wa polyculture system. Je, mfumo huu ukoje?
Mfumo huu kwanza naomba nieleze kwamba ufugaji wa viumbe majini unaitwa aquaculture. Kwa hiyo hapa ina maana ni ufugaji wa samaki, lakini ufugaji wa samaki huu tunauita polyculture kwa sababu unachukua aina zaidi ya, yani kwenye bwawa kunaweza kukawa na zaidi ya aina moja ya samaki. Kwa mfano hapa tunategemea ni samaki aina ya tilapia na wale catfish ambao ni vitoga, wanaitwa vitoga, sana sana wanapatikana mitoni na maziwani. Kwa hiyo tunawafuga hapa. Ni wote ni samaki wa maji ya baridi, lakini polyculture kama nilivyosema kwamba unaweka samaki zaidi ya aina mbili, yani zaidi ya aina moja.
Kama ambavyo nilivyoweza kukuambia, na hapa basi unayemwona mbele yangu ni mtaalamu wa idara ya nyuki, lakini pia naona kuna pamoja na kitengo cha maliasili. Atatuelezea vyote kuhusiana na maliasili, lakini pia zaidi atatuelezea kuhusu ufugaji wa nyuki. Karibu sana.
Asante sana. Kwa jina naitwa Lois Kilemwa, ni afisa maliasili wa manispaa ya Temeke. Kitengo cha maliasili kinashughulika na sheria za uhifadhi wa maliasili. Pia kuna uoteshaji wa miti, kuna doria za mara kwa mara kwenye misitu ya hifadhi. Tuna misitu ya mikoko ambayo ina kama hekta 380 hivi. Iko kwenye pwani ya mto, pwani ya kata ya Kijichi mpaka Kurasini, ambayo ina kama urefu wa kilomita 12 hivi. Kwa hapa Nane Nane tumeleta baadhi ya miche ya miti ambayo tunaotesha katika bustani yetu ambayo iko kwenye kata ya Mtoni pale. Baadhi ya miti ambayo tumeotesha ni miti ya mapambo ambayo inaitwa ni palm. Kuna miti ya matunda. Tumeleta miti ya matunda na ya mapambo. Pia huwa tunaotesha miti ya kivuli pamoja na miti ya mbao na aina nyingine nyingine zote. Hii ni miti ya palm ambayo ni ya mapambo. Hapa upande wangu wa kulia ni kuna miti ya matunda. Hii ni mipapai ya muda mfupi ambayo inachukua ni miezi mitatu inaanza kuzaa. Inaitwa aina ya Malikia. Alafu pia hapa kuna miche ya mistafeli na yenyewe ndani ya mwaka mmoja inakuwa imeshaanza kuzaa. Vile vile hapa kuna star fruit inaitwa star karambola, inaitwa karambola pia, na yenyewe ni kwa Kiswahili inaitwa mbilimbi. Kwa ajili ya kutengenezea wanaita nini, chachandu, wanaita chachandu kwa Kiswahili. Vile vile kwa nyuma pale kuna miche ya mipera ambayo ni ya muda mfupi. Ndani ya miezi 4 tu inazaa mapera makubwa, miezi 8 inazaa mapera ni makubwa ambayo unaweza kukuta linafika hata robo kilo. Ni zaidi ya machungwa, yale yanafanana na yale mabaluni. Ni mapera makubwa, ni mazuri sana. Tunawashauri wakulima wetu waweze kupanda miche ya aina hii.
Mara baada ya kupata maelezo hayo kutoka kwa mtaalamu wetu wa nyuki, lakini nyuma yangu hapa naona kuna design kama mtu, unaweza kusema ni mtu amenyoosha tu mikono. Huenda ufahamu huyu ni mtu au ni kitu gani, lakini pia kina maana gani na kinaashiria nini. Mtaalamu wetu tujuze zaidi kuhusiana na hii.
Asante sana. Huyu mtu hapa, hili ni vazi ambalo tunaweza kulitumia kwa ajili ya kurina asali. Kwa ajili ya kurina asali na kwa ajili ya kukagua mizinga yetu kipindi cha mchana au kipindi cha jioni hivi, ili kuona maendeleo ya uzalishaji wa nyuki. Hili ni vazi la nyuki ambalo lina kofia. Kofia ni ile pale yenye matundu pale. Alafu kuna overoli. Overoli ni hiyo hapo pia. Alafu kwenye overoli huku kuna gloves ambazo tunatumia pia kuvaa wakati wa kukagua na kurina asali. Na chini pia inabidi uvae buti.
Okay.
Unapokagua mzinga unavaa buti ili nyuki wasikuume, wasikubuguzi, ili uweze kukagua vizuri na usiwasumbue na wao pia. Hii inakusaidia usiweze kung'atwa na nyuki. Na inasaidia pia tusitumie ile mioto ambayo tunaitumia kwa ajili ya kuwafukuza nyuki au kuwaua. Utatumia labda bomba la moshi.
Okay.
Liko ndani. Unatumia bomba la moshi, unapuliza kwenye mzinga, nyuki wanakimbia, wewe unakagua au unarina asali yako. Baadaye unawaachia masega machache wanaendelea kutengeneza asali nyingine.